Natumai hamjambo popote mlipo na mnaponifuatilia. Baada ya maombi yenu ya muda mrefu sana, hatimaye sasa tunaweza kusema tumeanza rasmi kuja kwenye nafasi ambayo mliitaka wenyewe. Mlisisitiza sana tuanzishe channel ya YouTube ambayo tutazungumza kuhusu mambo yetu na habari zetu nyingi ambazo tumekuwa tukijadili kupitia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao. Niwashukuru sana kwa kampani yenu ambayo mmenipa kuanzia mwanzo na kunipokea kwa kiwango kikubwa, lakini nashukuru nimejifunza mengi kupitia kwenu kama vile nyie mmekuwa mkijifunza vitu vingi kupitia kwangu. Lakini niliwaahidi kuwa katika moja ya makala ambayo tutaanza nayo kupitia channel yetu itakuwa ni makala ya maisha ya Mohamed Morsi, moja ya marais wa kidemokrasia kabisa waliowahi kuwepo hapa ulimwenguni, rais wa kwanza wa Misri ambaye alichaguliwa kidemokrasia baada ya kuondoka yule kiongozi nguli kabisa Hosni Mubarak. Kwa hiyo leo tunaweza tukaanza kujadili kwenye sehemu ya kwanza ya maisha ya Mohamed Morsi au mapitio ya Mohamed Morsi, ambaye unaweza ukamuunganisha na kile kinachoendelea hivi sasa kati ya Israeli na Palestina kule Gaza, hasa ikiaminika kuwa msaada mkubwa wa Mohamed Morsi ndio uliwafanya Hamas kuwa na nguvu. Lakini Morsi ni nani? Hebu tuanze kuangalia taratibu baadhi ya vitu ambavyo vinahusu Mohamed Morsi. Kikubwa, usiache kufuatilia hii channel kila siku. Ingia pale YouTube, andika kama hapo inavyokuonyesha. Unaweza ukagonga subscribe, igonge hapo, weka notification on, halafu mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kila kitu ambacho kitashuka hapo utakipata. Waswahili wana kauli inayosema kuwa ukiona kiza kimezidi, basi jua kukucha kunakaribia. Naam, hilo unaweza kusema. Baada ya mfululizo wa tawala katili za kijeshi kabla ya uhuru mpaka uhuru wa Misri, Wamisri walikuwa wamechoka sana. Baada ya mfululizo wa maandamano ya umwagaji damu na kafara za roho za mamia ya watu katika maandamano mabaya kabisa katika historia yao, lengo lao kuu ni kuondoa utawala wa kidikteta. Utawala wa dikteta aliyewatawala kwa mkono wa chuma Hosni Mubarak, miongo mitatu au unaweza kusema miaka 30 ya Mubarak, ili waacha watu wa taifa hili kubwa la Kiarabu kaskazini mwa bara la Afrika ambao ni pembezoni mwa bahari ya Mediterranean kuwa maskini na wasio na tumaini. Sauti zao, maoni yao hayakuwa na maana mbele ya utawala wa kijeshi usio na huruma kabisa. Hatimaye, baada ya maandamano makubwa na mauaji makubwa, mamia ya watu walijaa Tahrir Square, au wao wanapenda kuita Al-Qahira. Wanaanza kusikia fununu za kuanguka kwa mwamba uliokuwa umejishindilia chini zaidi, Hosni Mubarak. Yes, ni kweli kuwa Mubarak alikuwa ametangaza kujiuzulu baada ya kushindwa kuhimili maandamano ya siku 18. Wenzake kwenye utawala waliona kuwa hapakuwa na nguvu zaidi ya kupambana na umma ambao ulikuwa umedhamiria hasa kufanya mabadiliko ya kiuongozi kwenye nchi hiyo yenye idadi kubwa zaidi ya watu kuzidi nchi zote za Kiarabu. Mubarak aliingia madarakani mwaka 1981 kuchukua nafasi ya rais aliyeuawa wakati huo, Anwar Sadat. Sadat aliuawa kwenye gwaride la kuadhimisha kuisha kwa vita ya mwaka 1973 kati ya Israel, Marekani, Ufaransa, Italia, Ujerumani waliokuwa upande wa Israel pamoja na nchi za Kiarabu. Makamu mpya wa serikali ya mpito Omar Suleiman anatangaza kuwa Hosni Mubarak amekubali kujiuzulu na amekwenda kwenye mji wa Sharm el Sheikh. Yowe, vilio, furaha vinalipuka nchi nzima, mitaa ya majiji yote na miji yote inalipuka kwa furaha na shangwe, wengi wakiona jambo hilo kama ni ndoto ya jinamizi. Hapana, haikuwa ndoto, ilikuwa kweli. Mwamba umeanguka. Mwaka 2005, wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya kifo cha Anwar Sadati, mpwa wake Anwar Sadati aliyefahamika kwa jina la Talat Sadat alidai kuwa siku chache kabla ya kifo cha mjomba wake mwaka 1981, Rais Sadat alikuwa amepanga kumfuta kazi Hosni Mubarak, ambaye wakati huo alikuwa ni makamu wa rais, nafasi aliyoipata mwaka 1975 baada ya kuhudumu jeshini akiwa kamanda mkuu wa jeshi la anga, nafasi aliyoteuliwa mwaka 1972. Mkataba wa amani na Israeli wa mwaka 1979 uliotiwa saini na Anwar Sadati sio tu uliamsha hasira kwa raia wa ndani, bali uliondoa Misri kwenye jumuiya ya Kiarabu pamoja na kutengwa kabisa, huku makao makuu ya nchi za Kiarabu yakihamishwa kutoka Cairo, Misri mpaka Tunis, Tunisia. Kazi za kwanza za Mubarak ilikuwa kuirejesha Misri kwenye nafasi yake pamoja na kurudisha uhusiano na nchi za Kiarabu.
hasa kiongozi aliyekuwa na nguvu zaidi wakati huo, Saddam Hussein, rais wa Iraq. Vita vya Iraq na Iran miaka ya 80 kulirudisha uhusiano mkubwa wa Misri na Iraq baada ya Cairo kutoa misaada mingi ikiwemo silaha kwa Iraq mpaka kumalizika kwa vita vya Iran na Iraq mwaka 1988. Tayari Misri ilifanikiwa kuzishawishi nchi nyingine za Kiarabu ikiwemo Yemen na nchi zingine, na hivyo makao makuu ya Kiarabu yalirejeshwa tena pale Cairo nchini Misri. Rangi ya Mubarak halisi haikuwa mbali sana kuonekana kwenye macho ya Wairaq. Ni mwaka 1990, ni miaka miwili tu tangu kurudisha urafiki, wakati Iraq ilipoivamia Kuwait. Misri ilipinga jambo hilo na kumtaka Saddam Hussein kuondoa wanajeshi wake kule Kuwait. Na Baghdad ilipopinga jambo hilo, Misri iliungana na madola ya Magharibi pamoja na Marekani kupigana vita na Iraq kwenye ardhi ya Kuwait. Ushiriki wa Misri kwenye vita vya Ghuba kulilazimisha nchi za G8 wakati huo kufuta deni lake la nje na hivyo kuipa nafuu kubwa sana serikali ya Mubarak. Kuanzia mwanzo wa miaka 1990, Marekani ilizidisha zaidi misaada kwa wingi kwa Misri, hasa ikiitumia Misri kama karata muhimu kwa Waarabu kuitambua Israeli. Misri ikageuka kuwa wakala mkuu wa Marekani kwa nchi za Kiarabu, kazi ambayo kwa sasa inafanywa kwa ustadi mkubwa sana na ufalme wa Kisaudia, au unaweza kusema Saudi Arabia. Mpango wa Marekani ulifanikiwa kwa ugumu, lakini mwaka 1994 jirani mmoja wa Israel, nchi ya Jordan, ilitambua rasmi Israel, na hivyo Israel ilikuwa ikitambuliwa na nchi mbili mpaka hapo, Misri yenyewe pamoja na Jordan. Mwaka 1967 Israeli iliteka eneo la Misri la Sinai na kulirejesha kwa Misri mwaka 1980 baada ya makubaliano ya pande mbili. Hapa ndio ilikuwa kituo kikuu cha mipango ya mikutano kati ya Misri na washirika wake wa Magharibi, hasa Marekani. Mpaka hapa Misri ilikuwa imepata utulivu wa kiuchumi na kuweka ishara nzuri ya kukua, huku Mubarak akicheza karata vyema kwenye mivutano ya Israel na Palestina au Israel na Hamas kwenye vita ambazo zilikuwa zinaibuka mara kwa mara, hasa kwenye eneo la Gaza. Sasa Misri anaaminika kwenye majukwaa ya kikanda, hasa ya kimataifa. Taratibu familia ya Mubarak iliingia kwenye maamuzi mengi ya nchi. Ushawishi wa mkewe na watoto wake ulishajulikana kote nchini, huku Mubarak akikataa kuondoa hali ya tahadhari iliyotangazwa na jeshi tangu kifo cha Anwar Sadat mwaka 1981. Na amri hiyo ilitumika zaidi kwenye mazishi ya wapinzani wa utawala pamoja na kuwashikilia watu kizuizini bila mashtaka, pamoja na kumkamata yoyote wanaona ni hatari kwa mustakabali wa serikali yao. Uamuzi huu ulipelekea kunusurika kwa mauaji ya Mubarak mnamo mwaka 1995 mjini Addis Ababa alipokuwa akihudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika, wakati huo ukijulikana kama OAU. Lawama zote zilitupiwa kwa kundi la Aljamaa Alislamia la nchini Misri ambalo lilikuwa lina uhusiano na Muslim Brotherhood, na hivyo ilipelekea utawala wa Mubarak kupambana na makundi yenye misimamo mikali nchini mwao kwa kukamata mamia ya watu, jambo lililopingwa na mashirika ya haki za binadamu duniani kote na ndani ya nchi. Kwa ushawishi wa baba yake Gamal Mubarak, mmoja wa watoto wake Rais Hosni Mubarak, ambaye alikuwa akimwandaa kuchukua nafasi yake, aliteuliwa kuwa katibu mkuu katika kamati ya sera ya chama tawala cha NDP. Chama kikongwe cha Muslim Brotherhood, ambaye kihistoria kinaonyesha kilianzishwa mwaka 1928, kiliendelea kuzuiliwa na kukandamizwa pamoja na kupigwa marufuku na watawala mfululizo wa Kimisri. Wanachama wake waliendelea kukamatwa kwa miaka mingi, kuuawa, kusota magerezani. Chama hiki ndio chama kilichokuwa kinaishi kwenye mioyo ya raia wengi wa Misri. Utawala Mubarak ulikuza sana uchumi na biashara, hasa kwenye mali zisizohamishika, real estate, huku tofauti ya wenye nacho na wasionacho ikiwa kubwa, ufisadi, kulindana, kupeana madaraka kwa kujuana kulishamiri sana, ukosefu wa ajira pamoja na huduma muhimu za kijamii, huku mamilioni ya Wamisri wakiishi kwenye umaskini mkubwa na ukosefu wa usalama pamoja na usawa. Kundi kubwa la wafanyabiashara pamoja na wanachama wa NDP, hasa wenye uhusiano wa karibu na Gamal, mtoto wa Mubarak, walifaidika na mema ya nchi. Mwaka 2006 Misri ilitajwa kwenye orodha ya nchi ikiwa nafasi ya 106 kwa rushwa, ikichuana kwa karibu zaidi na nchi za Burkina Faso, Djibouti ambazo zilikuwa zinacheza kwenye namba 115 na 114. Ukuaji wa sanaa, kumbi za sinema na vyombo vya habari vingi haikuwa sababu ya kusema chochote. Ukosoaji wa rais au serikali pamoja na chama tawala cha NDP ilikuwa kosa kubwa, na hilo lilidhihiri mwaka 2007 wakati wahariri na wanahabari wengi walipokamatwa baada ya kuandika na kusema kuwa chama tawala cha NDP kilikuwa kikiendesha nchi kidikteta.
Mmoja wa waandishi wa habari mashuhuri ambaye alikuwa mhariri wa gazeti la Ad-Dustur, Ibrahim Isa, alitiwa nguvuni na mamlaka za nchi baada ya kuandika kuwa rais alikuwa mgonjwa. Hii ilikuwa mwaka 2008. Kadhia hii iliishia kwa Ibrahim kufungwa na baadaye kusamehewa na Mubarak mwenyewe. Hakuna aliyekuwa salama kwenye utawala wa Mubarak, ila tu wale waliokuwa wanakubaliana na aina ya utawala ule. Hakupenda kuona uyoga wowote unachipukia na kuzidi kichuguu. Kuelekea uchaguzi uliokuwa kwa ufanyike mwaka 2011, Mubarak alitangaza kuwa hatagombea. Lakini kwa kila dalili Mubarak alikuwa amemwandaa kijana wake Gamal Mubarak, na ndio mwaka ambao Arab Spring ilipofutuka kutoka Misri, Libya, Misri, Bahrain, Yemen, Syria na nchi nyingine za Kiarabu. Hakika Waarabu walikuwa wamechoshwa na watawala wao wa kiimla na kimabavu. Maandamano ya Tahrir Square yaliendelea, huku Mubarak na jeshi lake likiongeza nguvu ya kudhibiti waandamanaji, huku ikiwa takriban mwezi mmoja umepita baada ya mwamba mwingine kudondoka huko kaskazini mwa bara la Afrika, nchini Tunisia. Rais aliyehudumu kwa mkono wa chuma nchini Tunisia, Zine El Abidine Ben Ali, wengi wanamfahamu kama Ben Ali, baada ya utawala wa miaka 24 kwa mabavu huko Tunisia, alikuwa amedondoka. Tunisia ndio hasa chimbuko la maandamano ya kile kinachofahamika kama Arab Spring au chemchemi ya mabadiliko ya Kiarabu. Ndiyo ilianzia hasa kule baada ya kijana aliyefahamika kwa jina la Mohamed Bouazizi kujichoma moto. Huu ni mkasa mwingine ambao nitakuletea siku nyingine kwa kirefu kabisa, utafahamu sababu ya Arab Spring na kwa nini ilizuka na nani alianzisha. Turudi kwa Mohamed Morsi, kijana kutoka kwenye jamii maskini nchini Misri aliyezaliwa mkoa wa Sharqia mwaka 1952 tarehe 20 mwezi Agosti. Baada ya masomo ya awali ndani ya nchi, alikwenda California nchini Marekani mwanzoni wa miaka ya 80. Mpaka kufika mwaka 1982 alipata PhD kutoka chuo kikuu cha California. Chuo cha Northridge kilimteua kuwa profesa msaidizi, nafasi aliyohudumu mpaka mwaka 1985 ambapo aliamua kurudi nchini kwake Misri. Alihudumu kwenye chuo cha Zagazig akiwa profesa wa uhandisi, nafasi aliyohudumu mpaka mwaka 2010. Alikuwa ni mwanachama wa Muslim Brotherhood licha ya kuwa chama kilikuwa kimepigwa marufuku kwa miaka mingi. Morsi aliingia mwaka 2000 mpaka 2005 akiwa mgombea binafsi. Baada ya kupinduliwa kwa Mubarak, Morsi alijiunga rasmi na chama cha Uhuru na Haki FJP, chama ambacho kilikuwa kimbilio la wanachama wengi wa Muslim Brotherhood. Chama hiki ndicho chama pekee kwenye historia ya Misri kuandaa uchaguzi ulio huru na haki mwaka 2011 kwenda 12. Kustawi kwa FJP halikuwa takwa la jeshi la Misri ambalo bado lilikuwa linashikilia vitengo muhimu vya nchi kuanzia usalama wa mipaka, siasa na mashirika mengi ya serikali yalikuwa bado chini ya jeshi. Kumbukumbu ya kuondolewa kwa Mubarak ilitia hofu kwa jeshi kujaribu kupambana na nguvu ya umma. Hivyo ustawi wa siasa za uhuru zilichukuliwa kwa tahadhari kubwa na maafisa wa jeshi pamoja na washirika wao wa ndani na nje. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2012 uliomuingiza Mohamed Morsi kwenye ikulu ya Misri, alijaribu kupanga upya serikali yake huku akiwatema baadhi ya washirika wa Mubarak kwenye nafasi muhimu na kuwabadili wengine kwenye nafasi tofauti. Kwa hakika, jeshi imara la Misri halikuwahi kuvutiwa na mapinduzi ya Hosni Mubarak, na hivyo lilikuwa likijaribu kujipanga upya kurudi kwenye enzi zake na kujidhatiti zaidi, na ikiwa litarudi tena kwenye nafasi yake ya awali. Mpaka wakati huo, vitengo na wizara muhimu bado vilikuwa chini ya usimamizi wa jeshi, licha ya kuwa mamlaka iliyokuwa na nguvu ilikuwa ni ya kiraia. Hatua za Morsi na ahadi zake kwenye kampeni zilianza kutekelezwa kwa kasi, tena bila hofu ya jeshi lenye historia ya ukandamizaji wa upinzani dhidi ya raia. Mabadiliko ya nafasi muhimu pamoja na kuwafuta kazi baadhi ya nguli kwenye siasa pamoja na utumishi wa umma yalishika hatamu, huku ikishuhudia Morsi akiwafuta kazi baadhi ya majenerali na kuwalazimisha wengine kustaafu huku wengine wakihamishwa kwenye nafasi zao. Kimbunga cha Morsi kiliondoka na nguli, waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi wa wakati huo, kiongozi aliyekuwa na ushawishi mkubwa jeshini, kiongozi aliyekuwa na nguvu Mohamed Hussein Tantawi, aliyehudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 20. Mabadiliko haya yalifuatia hotuba ya Morsi ya kusisitiza kuwa uamuzi wake haukuwa kudharau mamlaka ya jeshi, bali ilikuwa ni hitaji la umma wa Misri. Uamuzi wa kuwafuta baadhi ya watendaji ulistua pia utawala wa Obama kule Washington, na mazungumzo kuhusu kugawana madaraka kati ya jeshi na raia yaliendelea kwa tahadhari kubwa. Kufutwa kazi kwa Tantawi hakukulipendeza jeshi, hasa baada ya muda mfupi tu kuwa Tantawi ndio alikuwa kiongozi mkuu wa nchi kabla ya uchaguzi uliomweka Morsi madarakani. Upepo wa Morsi haukuondoka na Tantawi tu, bali uliondoka na Sami Hafiz Anan, mtu ambaye alikuwa anaonekana kuwa mrithi halisi wa Tantawi, na yeye alipitiwa na kimbunga cha mabadiliko ya Morsi. Sami na Tantawi walitajwa kuwa watakuwa washauri wa rais, kazi ambayo hawakujua majukumu yao, ilikuwa njia ya kuwatuliza tu. Morsi alipangua wakuu wa jeshi la anga, jeshi la wanamaji na vitengo vingine vya majeshi ya nchi hiyo ya Mediterranean. Baada ya kuwapangua majenerali wa ngazi za juu, Morsi alifikia muafaka na baadhi ya maafisa wa ngazi za kati za kijeshi, akiwemo mkuu wa ujasusi Jenerali Abdel Fattah al-Sisi, ambaye alimteua kuchukua nafasi ya Tantawi kuwa waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi. Morsi alimteua Jenerali Muhammad al-Assar kuwa msaidizi wa al-Sisi. Mchakato wa rasimu ya mabadiliko ya katiba ya Misri yaliendelea, huku Morsi akiteua wengi wana mapinduzi kwenye nafasi mbalimbali za uongozi pamoja na wajumbe wa usimamizi wa mabadiliko ya katiba, licha ya kuwa yeye Morsi alikuwa na turufu muhimu katika mabadiliko hayo. Katiba hiyo ilipitishwa, ilikuwa inatoa nafasi zaidi kwa mifumo ya kisiasa kuwa na nguvu mbele ya majeshi ambayo yametawala miongo kadhaa, na mahakama ilipewa nguvu kubwa, na hilo likawa tishio kubwa kwa jeshi lililozoea kutawala, kujilimbikizia mali kwa maafisa wake wakuu. Mabadiliko makubwa kwenye jeshi yalikuwa yameweka ishara kuwa nchi inaelekea kwenye mapambano makali kati ya nguvu kubwa ya kijeshi na nguvu ya umma inaongozwa na Morsi. Katika kile ambacho kilionekana kuwa mpambano mpya na jeshi, Morsi aliamua kumteua jaji mkuu Mahmoud Meki kuwa makamu wa rais. Meki alikuwa mpinzani mkuu wa utawala wa kijeshi wa Hosni Mubarak kwenye mambo ya kisheria. Meki aliingia kwenye rekodi ya kuwa makamu wa kwanza wa rais wa kiraia kama alivyokuwa bosi wake Mohamed Morsi kuwa rais wa kwanza wa kiraia. Muundo wa kiutawala wa kijeshi uliokuwa bado una mizizi yake kwenye jeshi la nchi ulikuwa mfupa mgumu kwa Morsi. Licha ya kuamini kuwa umma ulikuwa nyuma yake ungekamilisha ndoto yake na ndoto ya Wamisri wengi waliokuwa wanataka kuwa na nchi yenye demokrasia kubwa, uhuru wa kujieleza na kuhabarishana pia. Morsi hakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa rais kama alivyokuwa Gamal Mubarak. Uzoefu wake kwenye utumishi wa umma pamoja na kazi zake za harakati ndio ilikuwa tochi yake. Siku ya mkesha wa uchaguzi wa rais uliomweka Morsi madarakani, baraza la kijeshi lilifanya mabadiliko ya kutoa amri ya kumvua madaraka kimya kimya rais ajaye kwenye masuala ya kiutendaji. Hata Morsi alipojaribu kurudisha madaraka yake alikutana na upinzani mkali mpaka kwenye vyombo vya habari ambavyo vilikuwa upande wa jeshi la nchi hiyo. Kazi kubwa kwa Morsi ilikuwa kuwaonyesha Wamisri kuwa alikuwa anatumikia ofisi ambayo amechaguliwa na umma, huku jeshi likiwa limekunja miguu yake na kumweka kwenye njia nyepesi ya kushindwa. Jeshi la Misri sambamba na wafanyabiashara wa enzi za Mubarak pamoja na madola ya magharibi kwa ujumla yaliongeza nguvu za kuwakwamisha kila hatua ambayo Morsi na wafuasi wake wa Muslim Brotherhood walikuwa wanachukua kwenye nchi hii ili kuhakikisha wanaamsha hamasa ya raia wa nchi kuanza kutilia mashaka utawala huo mpya. Upungufu wa nishati, ukosefu wa ajira, ukosefu wa mwelekeo halisi wa serikali, kupanda kwa gharama za maisha na ukosefu wa usalama ni sehemu tu ya hila za jeshi ambazo zilikuwa zinaratibiwa kwa ustadi mkubwa. Hakuna tofauti ya hila ya jeshi la Misri kama ilivyokuwa linafanya jeshi la Sudani dhidi ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok mpaka kumpindua kwake mwaka 2021 na kuzusha vita kubwa kati ya raia na jeshi mpaka ilivyokuja kugeuka kuwa vita ya majeshi mawili. Tutaendelea na simulizi ya Morsi sehemu ya pili.